Mwana HAS_BILLION, kumekuwa na mvutano kati ya ushindani wa aina za show zinazofanyika kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na wanamuziki wengine ambao wamebaki hapa nchini Tanzania, wakati machawa wao wakiwa wameingia ulingoni. Baba Levo pamoja na Mwijaku wanatishiana amani kwa upande wa kila mmoja kutamba, kitamba ya kwamba mwanamuziki wake ndo mwanamuziki namba moja na mwanamuziki wake ndo mwanamuziki ambaye anafanya show na anaishi maisha expensive. Kupitia ukurasa mama zaidi wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram ambao unamilikiwa na Baba Levo, ameweka wazi ya kwamba hadi kufikia hatua hii ambayo leo hii tunaizungumzia mimi pamoja na wewe, hakuna mwanamuziki ambaye aliwahi kufanya makubwa ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz anayafanya. Na Baba Levo anaweka wazi ya kwamba pia iwapo kama asingelikuwa mwanamuziki Diamond Platnumz, huenda kwa upande wake yeye asingeweza kukanyaga kwenye baadhi ya nchi ambazo anazitembelea sasa hivi ikiwemo Scotland pamoja na jiji la Manchester. Baba Levo ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii la Instagram na kuweza pia kuponda baadhi ya wasanii ambao inaonekana na wao wanajaribu kuyaishi maisha ambayo Diamond Platnumz anayaishi, huku Baba Levo akisema kwamba inabidi waache ushindani na kuamua tu kufanya kazi zao binafsi kama ilivyokuwa zamani. Baba Levo ameweza kushare pamoja na sisi picha ambayo unaitazama kupitia video hii ambayo inamuonesha namna ambavyo ameweza pia kutupa kijembe kwa baadhi ya wasanii baada ya kuonekana wakiwa wako kwenye moja kati ya private jets ambazo kwa upande wa Baba Levo ameziita zile sio private jet, zile tuziite aviator, wale ambao wana beti na kucheza michezo ya betting. Nadhani tukisema neno aviator mnakuwa mnaelewa, ama kwa lugha ya rahisi zaidi Baba Levo anaiita kindege. Hivyo ndivyo ambavyo kumekuwa na mivutano kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku, wakati Mwijaku kwa upande wake yeye anasema kwamba hii ndiyo expensive life.
Ndugu zangu, nimekuja kuangalia na kuifungua shule yetu ya wasichana hapa Simiyu. Shule kama hizi tumezijenga kila mkoa. Kuna ambazo zimeshakamilika, wanafunzi wanasoma, lakini kuna ambazo zinaendelea kujengwa. Sasa zilizokamilika hapa Simiyu imekamilika, hongereni sana. Na leo nimepata fursa ya kuwaona watoto wangu hapa. Nimeuliza wengine wako wapi, nikaambiwa wako likizo. Ni kweli? Kwa hiyo watoto wangu hongereni sana. Sasa kwa nini tunajenga shule hizi? Tunajenga shule hizi kwa sababu katika mkondo wa kawaida watoto wa kike hasa mikoani hata walikuwa wakifaulu, wengine wakiachwa tu. Lakini jengine sasa, shule hizi zinawapa nafasi ya kuja kama shule maalum kwao. Lakini jengine ni kwamba watoto wa kike walikuwa nyuma sana kwenye masomo ya sayansi, na hawa ndio tunawategemea wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe wauguzi, wawe mambo mengi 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 ndani ya nchi yetu, lakini idadi yao ilikuwa chache. Sasa shule hizi zinawapa nafasi maalum ili watoke hapa wakiwa wana sifa za kwenda kwenye maeneo mbalimbali, waende vyuoni alafu waende maeneo mbalimbali. Kwa hiyo serikali imetumia fedha nyingi kujenga shule hizi ili kuwapa watoto wa kike nafasi Lakini sio wa kike tu. Kwa hapa Simiyu, ukiacha shule hii, tunajenga shule maalumu ya wavulana ya kanda hii ya Ziwa, lakini itakuwa hapa Simiyu na tunaijenga kwa madhumuni yale yale, watoto wetu wenye akili za sayansi, wenye akili nzuri waende shule maalum, wa kike kwao, wa kiume kwao, ili tufikie lile lengo tunalolitaka la kuzalisha wataalamu wa Tanzania. Zamani tukitegemea mashule machache ambayo yalikuwa kwenye baadhi ya mikoa na hasa miji mikuu ya nchi yetu, lakini sasa hivi kila mkoa tunajenga shule za aina hiyo ili kuwapa watoto wetu fursa. Lakini mbali na shule hizo, tunajenga pia shule za VETA, shule za masomo ya amali na masomo ya ufundi. Na hapa Simiyu tunakuja kujenga moja. Mkuu wa mkoa, mmeshajenga tayari ipo shule ya VETA ili watoto wetu watakaotoka shule hizi hawakupata sifa za kwenda chuo, wanajiunga pale VETA ili wapate maarifa na amali ya kuweza kuendesha masomo yao. Lakini hata wale waliotoka kidato cha 4 wanaweza pia kuingia VETA ili waendeshe masomo yao. Kwa mimi niwapongeze sana Simiyu, haya ni maendeleo makubwa sana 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 ndani ya mkoa huu, pamoja na yale mengine ya mahospitali, umeme na mengine. Lakini kwa sababu tumekuja kuzungumzia na kufungua shule hii, basi tunazungumzia maendeleo ya elimu. Shule hizi zina mabweni na huduma zote, lakini zina nyumba za walimu pia karibu na shule hizi. Manake nini? Manake watoto wetu hasa wa kike lakini pia wa kiume wanakuwa salama na mazingira ya nje, wanatunzwa vizuri hapa ndani, na kwa hiyo wanapata fursa nzuri ya kufanya masomo yao. Kubwa zaidi, walimu wao wanakuwa karibu na wanafunzi. Kwa hiyo hata wanapoamua kuwa na masomo ya jioni, masomo ya usiku, walimu wanakuwa wapo karibu na wanafunzi. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa ndugu zangu wa Simiyu, na niombe sana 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 muachie watoto wa kike wenye akili nzuri, wenye akili ya kusoma, muachie wasome, muachie watumie shule hizi tunazozijenga. Shule hizi, majengo haya yanajengwa kwa ajili yao. Sasa mkiwazuia, mkiwaharibia katikati, itakuwa serikali inapoteza fedha na lile lengo halifiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.